Mambo ni vipi? Mambo ni gani? Mimi naitwa Lakshabari and this is Alobo Vibes TV. Unakuaje mwamba?
Safi sana.
Uko poa?
Sana.
Anaitwa POPI STICK.
Sio mwingine tena.
Mambo yanaenda?
Sana tu.
Tunaishi kaa watu na Alobo Vibes TV.
Hivyo yani.
Yeah, first time wana familia wa jumba la burudani ya Alobo Vibes TV wanakupata, neno lolote kama utambulisho.
Ai mama. Ai. Mambo kama na wewe.
Yeah, bwana, huo ni utambulisho. Ukisikia hivyo tu umeshajua ni nani. Story fupi ya kwake POPI STICK. Umezaliwa wapi? Una miaka mingapi? Una watoto wangapi? Yani in short tu, yani story yako fupi ya kimaisha.
Mimi kuzaliwa nimezaliwa hospitali. Ndio nimezaliwa na sasa hivi na miaka 20.
Yes.
20. Na kwa sasa hivi sina mtoto, sina mke, sina nini, mambo kama hayo.
I mean, ninaposema kwamba umezaliwa wapi, mimi simaanishi hospitali, namaanisha eneo ambalo POPI STICK amezaliwa.
Mimi nimezaliwa Lugufu bana. Lugufu. Nani kitambo sana, kitambo sana. Na mama yangu anaitwa Imani, babangu anaitwa Bushiri Tando. Kama hivyo yani.
Yeah. POPI STICK alitambuaje au alijuaje kama anaweza kufanya comedy na kuwavutia watu wengi, idadi kubwa ya watu?
Mimi ni mtu ambao nilikuwa nakaa kwenye watu wengi, lakini kila kitu ambacho nitakacho kiongea kitamuka mimi, watu wanacheka. Watu wanaanza kunishawishi, mbona unaweza kuwa comedian ambao ukiwa tu sehemu moja na wenzako watu wanacheka cheka tu, shida nini kaka? Sikia, nilikuwa tu nijaribu tu comedy moja.
Okay, kabla ya kuwa comedian kuna kazi yoyote ambayo ushawahi kuifanya hapo before?
Yes, nishakuwa boda. Nishakuwa boda mimi.
Boda.
Boda, boda.
Ulidumu kwenye kazi ya bodaboda ndani ya miaka mingapi labda?
Sio miaka, nilikaa kama miezi 5 hivi tu basi.
Miezi 5. Okay. POPI STICK ni mtu aliyejipatia umaarufu ndani ya muda mfupi, nje na ndani. Hongera.
Asante sana.
Hongera tena.
Asante.
Na vipi, changamoto gani ambazo umeziface ndani ya muda wote ambao umefanya kazi ya comedy? Ina maana ulipoanza mpaka muda huu kuna zile changamoto ambazo ulizipitia kwenye kazi yako, nini wadau na wanafamilia wa jumba la burudani ya Alobo Vibes TV wangetamani kuyajua?
Mimi kwa sijapitia changamoto yoyote. Sijapitia changamoto yoyote, useme tu mambo kama na hivyo yani. Ningali sawa, nimekuja vizuri. Na nimeshukuru Mungu mimi kuunga tu mkono kwenye sanaa.
Yes.
Mimi sikukuja kwa mambo ya kusonta sonta.
Yes.
Nimefanya kuingiza tu mguu na vup, nikakuja kwa shindo yani. Kitu cha
Ina maana kazi ya POPI STICK ilikuja moja kwa moja na ikapanda juu.
Sana.
Na vipi ulipokuwa Burundi, ni changamoto gani ambayo ulipata? Labda kutoka hapa kufika kule, labda kuna changamoto yote njiani au kuna changamoto yote ya kikazi ambayo ulipata muda ambao ulikuwa upo Burundi?
Burundi nilipata changamoto moja ya simu.
Yeah.
Maana mimi sasa hivi sina simu kubwa ndugu yangu. Simu kubwa ni maanisha ile simu ya kazi. Unaweza ila kuweka akaunti zangu, unaweza kutumika kituko changu sasa hivi hapa. Inatarajiwa ni posti sasa hivi. Lakini unakuta mimi sina simu mpaka nihamishie akaunti kwa kama na hayo. Kusema yani sina simu kubwa, sijawahi kununua simu kubwa eti niseme hii na kama tuseme kama simu zetu sisi ambazo tunataka kutumikisha iPhone ndio simu ambayo tunatumika nazo kazi. Sisi za kuingiza sasa account ya iPhone ndio sina, lakini na mada ina POP.
Okay. Hii ni ya kwenu mashabiki wa POPI STICK. Kijana amesema ya kwamba yeye hajakuwa na mtambo wowote wa kufanya nao kazi na mnazidi kuburudishwa na vitu vyake. Kwa msapotini mwana aweze kupata kifaa chochote kile cha kuweza kufanyia kazi. Kwa sasa hivi anatumia simu za watu wengine, anazima simu, anaingia location, anafanya video, anaposti. Mdau wa POPI STICK unafurahi, unacheka muda mwingi sana unamfuatilia. Ulikutanaje na Mama Zuu?
Unajua sisi wote ni wanasanaa na ukiwa star lazima ukutane na mastar. Ukiwa mwanajeshi lazima ukutane na mwanajeshi. Mambo kama haya.
Ina maana ustaa ndio ulikokutanisha wewe na Mama Zuu.
Yeah, ndio hivyo.
Ni kitu gani kipya umekiona kutoka kwa Mama Zuu ambacho kimekuongezea knowledge ya kikazi? Ina maana ulipopata kumuona Mama Zuu ukasema hichi kitu hapa nimejifunza hiki kutoka kwa Mama Zuu ambacho nilikuwa sijui hapo before.
Mama Zuu kwanza nipe hongera zake.
Mama Zuu ni mtu ambaye ananisupport sana. Ananichangisha hata mawazo, hata kama mtu hakupi kitu, lakini yale mawazo ambayo anakupatia dogo, tengeneza hivi ila kesho uje kuwa mtu fulani, mtu fulani. Ndio Kifaru yupo vile vile. Na mabadiliko yapo, kana naanza kugusa hela mimi POPI STICK ni kwa ajili ya Kifaru. Naanza kupata madili ni kwa ajili ya Kifaru, maana yeye ndo amenipeleka kimataifa. Big up sana Kifaru.
Okay, ongera ziende kwake Kifaru Moblo. Okay. Na vipi, kuna mkataba wote umeingia wewe na Kifaru? Maana kwa sasa mnafanya kazi kwa pamoja.
Mimi na Kifaru hatuna mkataba, sisi ni wasanii kama unavyoona, kama Steve na Ndaro, kila mtu anatumika vya kwake, kile anashirikiana mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi na Kifaru hatuna mkataba wowote, yani tunasaidiana, tunapushiana, tunaishi kama wana ndugu, yani mambo kama hayo.
E bwana, tarehe ya leo comedian wa hapa nyumbani Gatuso Anyanga kaja anataka kolabo na wewe, je, mnaweza kufanya?
Tunaweza kufanya tu, mimi sina bifu naye na sija kwa bifu, mimi nakuja kutengeneza maisha. Ndio hivyo.
Lakini tunatambua ya kwamba kuna sintofahamu zinaendelea kati ya Mama Zuu pamoja na Gatuso Anyanga. Okay, na wewe kwa sasa unafanya kazi na Mama Zuu. Hii haitokuletea changamoto yoyote kikazi au kusema ule ukaribu wa wewe na Mama Zuu upungue?
Na mimi sifahamu, maana nilivikuta na kwa mimi siwezi kuwekea mtu bifu, akaja akija tu tuko tunataka tutumike kazi ya kidogo ni ile sababu na kule tunapiga kazi brother, na kule tunapiga kazi mambo kama hayo.
So Gatuso akija na sabuni yake, huwezi kuongea chochote kwa Mama Zuu ili aweze kuachia nafasi ya kusema kwamba bwana kijana, ukisema ufanye kazi na Gatuso Anyanga, mimi na stop kufanya kazi na wewe. Mambo kama nayo nini hayawezi kutokea labda?
Ya kwanza mimi siwezi kufanya kazi bila kumshirikisha mwenzangu. Nimwambie brother kunatokea deal fulani nataka nifanye, ajue, sio kurupuka tu. Amna, anatakiwa ajue. Ajue dogo hapo sehemu fulani anaenda kufanya kazi na zile baraka ndio sawa, ndio kwenda kufanya kazi nje, zile baraka ndio nzuri kama naye.
Na itakuwaje kama comedian Mama Zuu akisema hapana, mdogo wangu usifanye kazi, itakuwaje?
Tufanye kazi. Sasa hawezi kasema hivyo sasa, hawezi kasema hivyo maana bado ananitafutia njia. Yaani kwanza yeye anataka nikutane na watu wakubwa, watu wale wa star ambao wametangulia, ila kwa kutambulisha jina langu. Kwanza naona hapa jina halijafika vizuri, mambo kama haya. Kwa hiyo hawezi kukataa.
Kwa kupitia Mama Zuu POPI STICK unaweza kutoka hapa na kwenda Mamtoni.
Inawezekana yani kupitia Mama Zuu tu inawezekana.
Tumalize na hii hapa POPI STICK, kama kuna neno lolote ambalo ulitamani kuongea na wanafamilia wa Alobo Vibes ambalo sikuweza kukuuliza, tumia nafasi hii kuongea nao.
Ya ndugu yangu, kuambia kwamba wazidi tu kunisapoti, wakiona vitu vyangu washerekee kuna vitu vyangu, wakiona tu walaiki pale na comment tu basi na kunifollow tu ndugu zangu, na bado nawaletea vitu vikubwa vikubwa. Mimi sitaki niwaangushe. Kuna watu mimi sitaki, mimi sio level comedian na kusema eti iba kuchwa uchwa bivu ndio anavyokujaga kujaga hivi anapotea hivi. Nishakuwa miezi mitatu sasa hivi nipo on trending, kwa nataka niwe na mbele na huko tuzidi kuchukua wengine wapande, tuwe kama Nigeria. Nigeria wakiona pana kipaji hapo anachukua na anapandisha. Kwa ndio vitu ambavyo nataka mimi, bembe to the world, twende mbele. Yeah, tushisie tu huko huko pa twende mbele. Nilifungua account ya Facebook, you know, walinibless sana watu wa huko Montoni, ndio wanajaa ni support. Kwa account yangu ni ya muda mfupi, lakini imeshakuwa kupitiliza. Hata mimi mwenyewe nimeshangaa, kwa hiyo imekuwa hivi. Natembea sana. Kwa najua hawezi kuniangusha, na mtu yeyote atakao kujitokeza eti mimi nataka nimsupportie Popi, nimpatie simu nimtumie huko. Nitakuwa namshukuru sana kwa kweli. Mimi upande wa simu wa kutumika kazi naga kabisa.
Mwana yeyote akijitolea kumsaidia Popi simu utamshukuru vya kutosha.
Yani nitamshukuru sana sana, na najua watu niangusha hivi, nimesema hivi watu niangusha.
Yani nitawashukuru sana kwa ajili nipate tu simu, ndio kazi sasa ya swedi. Nenda kutafuta mwenye simu namkuta yupo, sikuingia kazini leo kabisa. Amenihangaisha leo. Sasa utamnunia? Hamna. Lakini nikiwa na simu yangu mimi mwenyewe nitakuwa imejaa, haya. Nachukua bwana twende unishoot bwana.
Okay.
Najipaka maduda yangu yale, naenda kazini.
Mazingira yale, yes, yeah.
Au mtu anakuja kutengeneza inapandishiwa. Sio ile napitisha siku wiki moja siposti, inaniuma.
Unaburudisha. Yes. Yes.
Ile ni ukosefu wa simu.
Wa mawasiliano.
Lakini nikiwa na simu siku moja najua nafanyaga nikitengeneza comedy kama 7 hivi kwa siku mbili. Kuaga leo nakosa kuposti.
Yes.
Kifaro na posti leo. Kesho yake na posti mimi. Kesho yake na siku gani utakuja kuzima? Wakati wifi yuko pale nyumbani nacheza nayo.
Ni kuenjoy.
Yaani kuenjoy tu na yani ndugu zangu tu msaidie tu. Mtu ambaye atakuwa na ile nani ya kununulia simu, mimi kama mdogo wao, mimi kama mtoto wao, ndugu yao tena nafanya kazi kwa ajili ya kupeleka Bembe to the World juu.
Yes.
Hata mimi nikitoka hapa nafika da, wajujue mimi sitovicha, watajua huyu ni mbembe huyu.
Yes.
Na mimi nafika pale nasema bembe, ndio ile mbembe bwana, ile shimu bwana, ile shimu waboke atongolo bwana, hii wetu bwana, ile mbembe bwana.
Tuipeleke Bembe to the World mbele.
Tuipeleke. Sio watu bashinyaka bashimuma ndo sisi, yani babungwe bashibakela batombwe yani hao wote wapeleke mambele huko.
Lengo ni kuisukuma Bembe to the World kwenda mbele.
Yani ni hapo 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 tu tunalenga. Tusiwe na, yani sisi wasanii tusiwe na mabifu. Tusiwe na mabifu. Kitu ambacho nimekiona kwa Beza Belami. Hicho kitu yani ni mtu ambaye anapenda kwanza maendeleo Belami. Ndio maana nimechukua ile nusu kwake na kusema ni mtu ambaye alikuwa anatuambia tunatakiwa tuwe pamoja, tuwe pamoja juu tusukume Bembe to the World mambele. Na najua kwa hiyo yale ambayo tumeingia hapa itafika tu. Bidobido akitoa muziki lazima nifanyie challenge. Nyakwa tu akitoa muziki lazima nifanyie challenge. Nani Mdodo akitoa muziki lazima nifanyie challenge. Belami akitoa muziki lazima tutafanyia challenge. Nani Fisto Chumba akitoa muziki tutafanya challenge. Pasi la akitoa muziki, yani kila msanii wa Kibembe ndio tunataka kufanya. Sio haijalishi hela, haijalishi nini. Wewe kama unataka kujisikia eti hata nimtumie 10,000 ya bando aposti, sio mbaya. Ndio vizuri tupeleke tu mambele. Ndio kitu ambacho napenda sana sana.
Okay, ulikuwepo kwenye kikao cha wasanii na siku ile bwana, walikuwepo mastaa wa kutosha. Uliweza kukutana na mastaa wenzako, pia mastaa wenzako waliweza kukuona pale. Ulijisikiaje kukaa sehemu moja na wasanii wenzako, mnashare meza, mnashare chakula? How did you feel?
Ya, ni kitu ambacho nilikuwa napenda sana. Na mimi niitwe kwenye kikao cha wasanii niitwe. Popina ashaanza kuitwa na wasanii wenzie. Tunakaa meza moja, tushaanza kaa, tushakaa kule na Wanyago, tunaongea ndugu yangu Nyago pale, heshima mwenzetu, ndugu yetu, tushaanza kukaa. Ni kitu ambacho mimi nilikuwa fani nikimwona Nyago, namchangaa. Yaani akipita na bodaboda napita hivi anaenda. Lakini sasa hivi tushaanza kuwa hivi tunapiga story naye ananishauria sana, ndugu yangu usiwe na kiburi kwenye kazi hii.
Alikuwa akipita na boda, unamshangaa, unazunguka naye.
Lakini sasa hivi tushaanza piga story, hakuwa ananishauria kikubwa tu ule adabu tu, heshima, heshima, mambo kama hayo. Na mimi siwezi kukosea watu ambao wananitangulia. Na wale watu wako wafikirie eti katakuja kugeuka kwa kapopea, katakuwa na mabifu ya watu wengine. Mimi sipo huko, nakuja kutengeneza Bembe to the World iende mbele. Kuna watu ambao watasema eti obe sio chai obe. Obe uche ule bangi basa ngombe leo obe. Hapana. Tulishakuwa na mastaa wengi wengi wakina Jack wameitembeza Bembe to the World. Na wala kuwa tokeaga watafanya vizuri kama Jack. Mambo kama na hivyo yani.
Hayupo tokea, hatotokea mwingine au hakuna mwingine ambaye atakuja kutokea na kufanya kama yeye.
Comedian.
Kama nani?
Comedian kutokea eti afanye vizuri kama Jack.
Yes.
Mpaka sasa hivi hatatokeaga.
Kama Jack hakuna.
Unamjua Jack vizuri. Ule ndo mzee wetu.
Okay.
Hata tuingie kwenye wasanii wa kuimba na wa nani? Mtu ambaye alianza kujulikana sana alikuwa Jack.
Okay. Weka jina ndefu lote watu waweze kumfahamu kijana. Maana ukisema Jack kuna baadhi ya watu mpaka muda huu wanajiuliza Jack ndo nani, Jack ndo nani? Liweke kwa urefu watu waweze kumjua Jack ni nani.
Jackson wa kizazi kipya.
Yes.
Yeah.
Hakuna kama yeye na hatakuja kutokea.
Hakuna kama yeye na hata kuja kutokea mtu ambaye alitumika vizuri na hakuwa atumika vizuri kama Jack. Brother, Jack brother atumii nguvu kubwa ule. Yaani akisema tu
Yes.
Brother mkubwa ule Jackson.
Yes.
We mama Jackson.
Yeah.
Watu ambao wanatambulishwa kwa sasa hivi kutrend kwa miezi hii, watu wabembe wote wa dunia mzima ambao wa comedian ambao wana trend. Brother, asikudanganye mtu, sijatapa. Ni mimi na Kifaru. Wa dunia mzima ambao wana trend. Dunia mzima ambao wana trend kwa sasa hivi wa comedian. Ni Kifaru na Popi tu.
Kwa sasa hivi Kifaru ambaye ni Mama Zuu na POPI STICK ndo wameushika au tuseme wameshika upande wa uchekeshaji wa bembe wote duniani, hakuna mpinzani.
Duniani. Kwa sasa hivi kutrend.
Yes.
Ila mkubwa wetu ambaye anatumika vizuri na ataendelea kutumika vizuri yupo Jackson. Yupo. Lakini kwa sasa hivi kutrend ambao wanafuatiliwa sana.
Yes. Yes.
Bro, nakwambia mimi nishangaa akaunti yangu kutembea vile nishangaa sana ya Facebook.
Yes.
Ishi nilikuwa siwazia hata kidogo. Ilikuja hivi akaunti yangu ishakuwa na mwezi mmoja. Unasikia? Ina watu 2000 na unasikia? Facebook.
Maajabu.
Blaza, maajabu. Kuna watu ambao wana 5,000 hivi walianza miaka mio sense. Ndio hivyo.
Ni hatari.
Ni hatari.
Neno lolote kwa mashabiki wa Alobo Vibes TV pia na mashabiki wa POPI STICK.
Neno lolote ni kuambia tu kwamba watulizane, waache pressure. Eti yeye fulani akuposti leo, ito nilikuwa nasomba hivi. Hamna. Nini ni kufuatana mazingira. Ni kufuatana mazingira. Popi ni mtu ambao hajajipanga kivile yani, sio kama wengine wasanii. Unajua bado najitafuta. Bado najitafuta, kwa hiyo sijakuwa ule mtu wa kila saa kila saa. Lakini nikipata kile ambacho nakitaka kama vile nilivyowaambia simu. Napata simu ya kufanyia nayo kazi. Mtaanza kunikosa wapi? Kila siku. Yaani nikiacha leo kesho yake na post. Nikiacha leo ndio hivyo. Na mashabiki zangu wazidi kunifuatilia, wawe na moyo tu wa kuvumilia. Mimi nipo mzima mzima tu. Basi. Na yani tuseme ndugu zangu ni ndugu zangu. Ni ndugu zangu. Maana tukisema shabiki sijawa mtu wa kusema eti mashabiki, maana niseme tu ndugu zangu. Nikisema shabiki kuna watu watajisikia makosa. Wangashi mwana chate mashabiki hivyo. Mambo kama na ndugu zangu tu. Ndugu kunifuatilia bado mtoto wenu nipo chipukizi kwenu hapa ni POPI STICK.
Tunaishi kaa watu.
Mnaishi kama watu.
Yes.
Mnaishi.
Wala asante sana kwa kuwa nasi, tumeweza kuchukua muda wako kupiga story na POPI STICK na ameweza kutoa chachu za moyoni. Na kama ndio mara kwanza unatupata, basi usisahau kusubscribe, like na comment ili kupata vitu vikali vikali kutokea jumba la burudani Alobo Vibes TV. Tunapenda sana. Chao.